Dakika moja moja tu.
Bana befwe mulembe, mulembe lundi. Ese simumanyile, ese bali Sifuna omwana wenyu khwama Bungoma nano, mala nise secretary general kumukanda kwa ODM. Efwe sekhuli ne kamakali ta, khwenya khubola omusakhulu yuno khuli asante khubindu bibili byongene. Sindu sa kwanza kakhwelesye efwefwe speaker Marende khwama Vihiga. Ekura ya kwanza yekhubisya Marende khuba speaker ikhame khwama mwana yuno Sifuna nendi senator wa Nairobi. Sekali kario? Namba mbili bakhubukule sibeti sya Kenya bawelesya omwana wefwe bali Oparanya ali anano. Oparanya yuno khwenya khumubolela sayi chino bakhwelesye bubwami khale kelekakho ekasi yino nga okhakhalenge bandu bano balye lanji sayi chino chielfu buli mundu aliyekho chielfu chitaru. Achake ekasi namwe akhakhola aryo ta, achake namwe akhachaka ta. Jambo la pili, Mheshimiwa Raila Odinga, sisi tunazidi kuomba Wakenya kwamba uchaguzi wa mwaka 2022 uwe ni uchaguzi wa maadili. We want a chapter 6 election in 2022. Ukiangalia list ya wale candidates ya watu ya UDA unaweza fikiria ni ripoti ya DPP. Yaani kuanzia juu mpaka chini ni watu ni wezi tu. Ukiangalia ile watu wanaita ticket ati Rigathi Gachagua pamoja na Ruto, unafikiria ni charge sheet. Watu ambao wanafaa kuwa ndani. Kwa hivyo sisi tunataka mchague watu wenye maadili. Ya mwisho, nataka nizungumze kama katibu mkuu wa chama cha ODM. Sisi baba, tulikuachilia tukiwa kule National Delegates Conference ya ODM, tukasema wewe sasa ni baba wa vyama mingi. Wewe peke yako ndio unaweza kuombea hao watu wengine wa Azimio. Lakini sisi wa ODM, tafadhali, tukiombea watu wa ODM kura wasisikie vibaya. Hata Secretary General wa DAP aombee watu wa DAP kura. Lakini mimi kama wa ODM nina haki ya kusema tunataka kaunti ya Busia isalie kaunti ya ODM. Asante sana, Mungu awabariki.
Haya, Deputy Governor.